Mtu maridadi. Wewe umeitwa
Semaji la mabingwa champion.
Mwehu.
Ah, wewe una akili wewe. Una akili wewe. Wamesema pale champion nikaitwa mimi. Wewe ndio ukapewa hilo jina. Executive nyingi zinakuwa lodge.
Nimeitikia.
Umeitikiaje? Hili sasa hatujalijadili. Kuwepo hili kwenye podcast.
Ni kweli.
Hili umekuja nalo wewe.
Nimeitikia.
Sasa unaitikiaje hivyo? Kaza ulimi kaka.
Kuna namna imekushtua.
Yaani sikutegemea kama na wewe unafanya mazoezi ya kumtamka kocha wetu. Sikutegemea kama
Kwani ni kocha wenu huyo?
Mtamke tena.
Mimi nimekubali.
Tamka tena.
Podcast yetu hiyo ilikuwa
Ndio kocha huyo.
Nimefurahi kumfahamu.
Ah, ulezea na wewe hapa.
Mimi tayari nishamaliza.
Mwa podcast? Tayari?
Ah, long time ago.
Long time. Basi tunashukuru.
Ndio. Nilikuwa nao mpaka dakika ya mwisho.
Mimi niwaombe mashabiki wenzangu wa Ureno. Tumepigwa vita kubwa sana kwenye World Cup hii. Tumetolewa kimwili, kiroho bado tupo kwenye mashindano. Sasa hivi Jumapili Wareno wote tunakuwa ni kina Cristiano Yamaldo. Tunakwenda kumsupport Lamine Yamal kwa ajili ya kuhakikisha Lamine Yamal anachukua kombe la dunia na tuinyamazishe dunia na makelele ambayo yanaendelea sasa hivi. Kwa hiyo Wareno wenzangu ambao hamkaa tamaa, sababu katikati hapa kuna kama watu mlifadhaika mkaanza kupungua. Wenzangu ambao ni roho ngumu, roho za paka, Jumapili twendeni tukasimame na Hispania. Tutabeba hili kombe japo kwa shida, lakini tutalibeba Jumapili. Kwa hiyo huko Argentina, mimi niko kwa Yamaldo Jumapili.
Nawapelekea gundu wenzio.
Nilijaribu kuwa kwenu nilete gundu mkashona watu. Ndio nilipogundua kwamba shida sio mimi.
Shida ni nani?
Shida kwenye timu yetu ambayo nilimgundua ni shida kubwa. Ni MC Mboneke.
Ah, mko naye.
Alivyosupport Ronaldo mambo kama akawa haeleweki. Kwa siku nilipokuwa mimi Argentina, Argentina kashinda. Nikagundua kumbe shida sio gundu, nikarudi sasa kwenye mjadala wangu na nahakikisha Jumapili siwezi kuwa na huzuni mashindano yote. Wanasema Waswahili anayecheka mwisho ndio anayecheka sana. Na tutacheka sisi kina Yamaldo.
Nikuhakikishie tu kwamba Messi anachukua ndoo ya pili.
Ndoo anaweza kuchukua lakini sio lile kombe. Ndoo za kuogea, ndoo za kufulia anaweza akapewa na FIFA akafanyia hizo shughuli, ila yeye World Cup hawezi kubeba.
Tusubiri tu nani atampa Infantino mkono akiwa anacheka mwishoni.
Infantino kashampa mkono Messi, hatujui mambo mengi yanaendelea mashindano haya kaka.
Kama sisi tumemaliza.
Tayari.
Swali kuhusiana na hicho, kuhusiana na hiyo podcast lakini.
Swali. Podcast.
Leo mmebanwa wanacho.
Hapo. Ngoja tu.